Kwa hiyo maana yake ni kwamba haya unayoyaona, haya yanayosemwa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni mambo makubwa yaliyofanywa kwa miaka mitatu. Ni mambo makubwa yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miaka miwili na kidogo. Kwa sababu yeye kimsingi alichukua nchi wakati sisi tukiwa tayari tumetangulia. Hapo unapopaona kwenye ardhi hii ya Mkoma hapakuwa tulivu kama hivi leo unavyopaona. Wao ni mashahidi. Wakati ule hata viongozi wa chama walikuwa wanaona uvivu, walikuwa wanaona namna gani wanaweza kuingia kufanya vikao kwenye kata hii ya Mkoma, hasa hapa Shirati. Haikuwa rahisi kufika. Wakati mwingine hata inawezekana wabunge wenzangu wakati huo naambiwa walikuwa wakifika hapa wanakutana na yoye. Kwa hiyo inabidi ufike umepandisha vioo kwa sababu hujui uhakika wa kuanza mwanzo wako barabara na mwisho utapitaje. Lakini tazama leo umekaribishwa kwa nyuso za furaha, ni kwa sababu kuna mambo makubwa mazuri yamefanyika kwenye kata hii. Moja, changamoto yao kubwa waliokuwa nayo hapa ilikuwa ni maji. Walikuwa na haki kwa sababu maji ndio msingi wa uhai wa mwanadamu. Kwa walikuwa na haki wakati mwingine kutunyoshea mkono kama CCM kwa maana ya chama, kwa sababu maji, wakina mama hawa bila kuwa na maji safi na salama, maana yake si uhai kwao. Lakini pia vijana na wazee hawakuwa na amani, kwa sababu kukosekana kwa maji ndani, maana yake hata amani ndani ya nyumba haikuwepo. Kwa siku 100, mwenyekiti wetu wa chama, nikwambie Mheshimiwa Waziri, kwa maombi ya Mheshimiwa mbunge aliweka maji safi na salama, na hivi unavyoona hapa wana maji safi na salama, na ndio changamoto yao kubwa, kilio kikubwa walichokuwa wanazungumza kwenye kata hii ya Mkoma. Lakini hapo mengine mengi ambayo yalikuwa yanawagusa kwa ujumla wake yamefanyika chini ya diwani na Mheshimiwa mbunge, ambayo moja ilikuwa ni kuimarisha barabara za mitaa maeneo haya, zingine zilikuwa hazipitiki, lakini pia kutengeneza uimara wa barabara hizo ili ziweze kufika maeneo baadhi. Kule kunaita Michire haikuwa rahisi kufika kwa sababu barabara haikuwa imara, hawakuwa na maji safi na salama, huduma ya umeme ilikuwa haieleweki. Kwa hiyo kwa kata hii kwa ujumla wake ulikuwa ukichukua mitaa yote mitano, walikuwa hawaoni furaha na amani ya kuwa ndani ya chama. Lakini leo hii unavyoona, ukifanya mkutano, ukiniuliza mimi kama mbunge sehemu ninayotaka nikulete katika wilaya ya Rorya, nakwambia njoo na utakutana na wanachama na wananchi wengi, ni kata hii ya Mkoma, kwa sababu kazi kubwa imefanyika. Na kimsingi wilaya yetu ya Rorya, mwenyekiti, inajengwa, inabebwa, siasa yake inabebwa na kata hii ya Mkoma, kwa maana ya Shirati. Ukipakosea hapa, hata huko kwenye nyingine unakokwenda kama mbunge unakuwa huna amani kwenye moyo wako. Kwa hiyo ukipapatia hapa, maana yake umetengeneza misingi, kwa sababu ndio mji pekee uliochipukia na kukua kwa haraka katika wilaya yetu ya Rorya. Kwa hiyo kulikuwa hakuna namna ya kuuacha ukaenda namna ambavyo sivyo. Lakini la pili ambalo sisi kama wana Rorya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, wakati tunaingia kwenye uchaguzi, mwenyekiti, tulikuwa hatuna maji ya ujumla wake. Tulikuwa tunazungumza sana wakati tunanadi chama, tumezungukwa na ziwa zaidi ya asilimia 77, lakini hakukuwa na maji safi na salama yanayotoka moja kwa moja ziwani. Hivi ninavyozungumza na wewe, Mheshimiwa Rais ametupa zaidi ya bilioni 132. Kule mradi wa maji unaotoka Rorya kwenda Tarime unatokea wilaya hii na umeanza kujengwa. Haya ni matunda ya Mheshimiwa Rais ndani ya miaka hii mitatu. Maeneo mengine pia hakukuwa na maji ndani ya miaka mitatu. Ukienda kwa mfano kule Sakawa, tarafa ya Irango, hawakuwa na mradi wa maji safi unaoeleweka. Kwa miaka hii mitatu tulipomleta waziri wa maji hapa, nikamkokota nikamwambia, Mheshimiwa Waziri, haupasi kwenda Nyancha, lazima kwanza twende Irango ukatatue changamoto ya maji. Akafika pale tukaanzisha mradi wa miradi wa milioni 400, na leo jana nimepata taarifa kutoka kwa viongozi wa chama, maji yameanza kutoka maeneo yale. Milioni 400, ujenzi wa tenki na kisima kimechimbwa. Ni kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunaomba ridhaa kulikuwa hakuna muunganiko wa pamoja wa tarafa hizi, kwamba mtu anayetoka Nyancha ili afike Suba ilikuwa inamlazimu azungukie Utegi. Kulikuwa hakuna daraja linalotuunganisha sisi kwa maana ya Suba Loingo na Nyancha, na hata mtu anayetoka Irango namna ya kufika ilikuwa inamuia ugumu, wakati mwingine inamlazimu apite njia moja kwa maana ya Utegi ili aende upande wa Suba. Dr. Samia kwenye miaka yake hii unayoiona alitupa fedha zaidi ya bilioni 1.4, limejengwa madaraja mawili ya Mtomori, sasa hivi wananchi wanavuka, imebaki marekebisho madogo, tunaachana nalo hilo. Kwa hiyo haya yamefanywa ndani ya uongozi huu. Ukienda tarafa ya Sakawa, tarafa ya Girango kule juu, wakati tunaomba ridhaa pia kwa miaka hiyo hiyo walikuwa wanazungumzia daraja la kuwaunganisha kata tarafa ya Roche, kwa maana kata ya Roche na kata ya Kitembe. Wananchi wanazunguka umbali mrefu, hakukuwa na daraja linalowaunganisha, wanasema daraja la mto Sakawa.
Nikakaa na watu wa TARURA nikamwambia kwa namna yoyote, kwa kuwa niliahidi kama mbeba ilani wa Chama cha Mapinduzi, mega fedha unavyojua wewe, peleka jenga daraja hili ili hawa wananchi tuondokane tatizo. Leo ninapozungumza na wewe, daraja lile linapitika, wananchi wa Doche na Kitete wanapita bila shida, limejengwa ndani ya miaka hii mitatu. Lakini wenzetu ambao walikuwa wanaishi kwa maana ya Kowaki walikuwa wanavuka kutoka kupata huduma upande wa Kowaki kuja upande wa tarafa nyingine huku, na tulipata msiba 2021 pale watu watano walifariki kwenye ule mto wakijaribu kuvuka kwa kutua na mtumbwi. Nikaja pale nikarudi ndani ya bunge nikamwomba Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais akatusikia, wamejengewa daraja sasa wanavuka wale wananchi pale, angalau kwa huduma wa kuvuka kwa miguu wanaovuka na wanaovuka na pikipiki wanavuka, angalau tumepunguza na kuondoa vifo maeneo yale. Kwa hiyo ninachosema Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo mengi sana ambayo yamefanyika ndani ya wilaya hii. Haya yote yametekelezwa ndani ya miaka mitatu. Na mimi nafurahi Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu wakati wanatupima sisi kama wanabunge na viongozi waliochaguliwa madiwani, huwa wanaangalia kazi ya miaka mitatu wanaoanisha na miaka 20. Kwa hiyo furaha yetu sisi tulionayo ni kwamba kwa miaka mitatu, kama kuna mtu anajilinganisha miaka mitatu ya utendaji na aliyefanya kazi miaka 20, maana yake tunajua tumepiga bao. Kwa sababu tumefanya kazi miaka mitatu inaonekana, na mtu anathubutu, inawezekana yeye kwenye uongozi amekaa miaka 20 anajilinganisha kwa maana ya kazi zilizofanyika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hatukuwa na chuo cha VETA hapa wakati tunaingia kwenye uchaguzi, na tuliahidi wananchi, tulikuwa tunazungumza hayo. Leo tunapozungumza, Mama Samia ametoa fedha pale zaidi ya bilioni 1 na kidogo, chuo kinajengwa pale tarafa ya Suba na kimeshaanza, na sisi ndio tunaongoza nadhani kwa mkoa wa Mara kwa uendelezaji mzuri wa ujenzi, na naamini tutamaliza mapema. Yamefanyika ndani ya miaka hii mitatu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa ilani kwa maana ya ujenzi kwenye wilaya yetu, yapo mambo mengi mazuri ambayo yamefanyika kwa muda mchache sana. Lakini pamoja na hayo, pamoja na kwamba katibu amezungumza vizuri sana, nitaka niseme jambo moja ambalo itakuwa hoja yangu ya pili. Pamoja na kazi kubwa zinazofanyika, tumeambiwa hatuna vyama vya upinzani, na mimi nakubaliana kabisa kwamba kwa Rorya, kwa kazi na spidi tulioenda nayo chini ya mwenyekiti Jemedari Mzee Ungujo, kwa maana ya chama cha upinzani mpaka sasa hakuna. Waliobaki kama wanavyosema ni watu wa taarifa. Mimi mpinzani wangu akisimama mara nyingi huwa hana hoja zaidi ya kunizungumza mimi. Anaweza akazungumza rangi yangu, akimaliza akazungumza miguu yangu. CCM oye! Kwa hiyo huwa simjibu. Sijawahi kusimama kwenye mkutano kwa sababu sijawahi kuona hoja ya kumjibu. Lakini pamoja na kwamba wale ni watu wa taarifa, sisi wenyewe ndani ya chama kama tulivyosema, tusipotazama vizuri, sisi wenyewe ndio tutageuka kuwa wadhamini wa watu wa taarifa ili kuja kutusumbua baadaye. Sasa hii
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la saba na kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni, na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.